La Yesu. Nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
Ah, nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
wewe utamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
jina. Nitamkapo,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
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 Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sema hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Maana hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza.
Oh.
Hakuna wa kufanana naye.
Anatosha, anatosha Bwana.
Anatosha. Hakuna wa kufanana naye.
Ani mshindi. Oh.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza.
Hakuna wa kufanana naye.
Tena samehe, asamehe Bwana, asamehe.
Hakuna wa kufanana naye.
Tena samehe, asamehe Yesu.
Samehe.
Hey.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe ufananishi wala ulinganishi. Uwezo wako Bwana ni mkuu. Haleluya. Anaponya, Atupenda. Hey.
Atupenda, hakuna wa kufanana naye.
Yesu atupenda.
Atupenda, hakuna wa kufanana naye.
Tena atujali, atujali Bwana.
Atujali, hakuna wa kufanana naye.
Yeah. Hey, yeah. Hallelujah. Jina lako lina uwezo Bwana. Sisi tunakuamini wewe Bwana. Oh, anaweza, anaweza,
Anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Oh, anaweza, anaweza Bwana.
Anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Tena samehe,
Asamehe, asamehe, hakuna wa kufanana naye.
Bwana samehe,
Asamehe, asamehe, hakuna wa kufanana naye.
Tena anatosha, anatosha,
Anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Bwana anatosha,
Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Hey, mlinzi, hey. Anatulinda Bwana usiku na mchana.
Wa kufanana naye.
Bwana ni mlinzi. Asante Yesu.
Mlinzi, hakuna wa kufanana naye.
Inua mkono wako mmoja juu, mwambie Bwana Yesu asante kwa ulinzi Baba. Baba, asante kwa ulinzi, maana ulinzi unatoka kwako Bwana. Umetuleta jioni ya leo Baba, maana unatupenda. Umetuleta mbele za mtumishi wako, maana unatupenda, unatujali Bwana. Upendo wako ni mkuu. Umetutoa sehemu mbalimbali, umetulinda Bwana. Tangia jana umetufunika Baba. Tumetembea kwa miguu, umetulinda. Tumetembea kwa magari, umetulinda. Vyombo dhaifu vilivyoundwa na mikono ya wanadamu Baba, umetulinda Bwana. Asante maana unakwenda kushughulikia matatizo yetu Bwana. Kila aina ya unyonge ambao tumeuleta siku ya leo Baba, utakwenda kutuhudumia na kutushughulikia Bwana Yesu. Asante maana wewe umejaa uwezo mwingi Bwana. Asante maana hakuna wa kufanana na wewe Bwana Yesu. Naamini utakwenda kushughulikia matatizo yetu Baba. Kila mmoja tatizo lake Bwana Yesu unalijua. Wewe unasema hata kabla tukwambie wewe unajua. Lakini Bwana Yesu, tuaje tuweze kuongozwa ili tuweze kuomba Bwana. Naamini Bwana Yesu atusamehe Baba. Utatusaidia mwana wa Mungu Bwana. Usituache peke yetu Baba. Usituache peke yetu maana wewe una uwezo Bwana. Nguvu zatoka kwako wewe Mungu wa mwanzilishi, maana wewe ni mlinzi. Bwana Yesu, hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Mungu wa mwanzilishi, naamini Bwana Yesu utakwenda kutusaidia Baba, hata kwa maombi ya leo Bwana. Utakwenda kututia nguvu. Utamtumia mtumishi wako sawa sawa na mapenzi yako Bwana, ili tuweze kuelewa, ili tuweze kusonga mbele Bwana. Ukatufungue masikio yetu ya ndani Bwana, ili tukaweze kulisikiza neno lako kwa umakinifu sana, ili jina lako litukuzwe Bwana. Asante Bwana Yesu, maana umetukuka sana Bwana. Haleluya, asante Yesu.
Hakuna mwingine kama yeye Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Tena samehe, asamehe Bwana, asamehe Bwana Yesu. Bwana inua, ainua Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu. Amen, amen.
Mmoja akaenda kwa mhubiri, mtu wa
One went to the preacher
ana ukoma anaitwa Naaman,
with a leprosy called Naaman.
na ni mkubwa katika jeshi la.
And this is a very senior person in the army.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata amefanya kutumwa na mkuu enda kwa nchi hiyo ya
In fact, he was sent by his senior to the king of Israel.
mfalme wa Israeli. Kuna nabii huko ukapone.
There's a prophet that you'll be healed.
Ana imani kwa Mungu
He had faith in God
kwamba anaweza,
that he is able,
lakini
but
hana imani kwa nabii huyo.
he didn't have faith in the prophet.
Anavyo anavyotaka aongozwe kwavyo apone.
There is a manner he wanted to be guided to his healing.
Huko ni kukosa imani kwa mtu wa Mungu.
That is lack of faith in the man of God.
Alipoenda, mtu wa Mungu akapelekewa habari,
When he went, the man of God was given a report.
kuna mtu huko nje jamadari wa vita
There's someone out there, a very senior person.
amekuja umponye ukoma,
He has come there to heal his leprosy.
anaitwa Naamani.
He is called Naaman.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ana pete zake amevaa huku na huku.
Now he had all the seniority with him on the shoulders.
Sasa mtu wa Mungu aogope, atetemeke kwa hizo pete, aache vile ameongozwa na Mungu,
Now the man of God to tremble and fear the now to forsake how he has been guided by God
afuate atakavyo yeye, aweke mkono mahali pagonjwa.
and follow how Naaman wishes.
Maana nisipoweka mkono ataona sikumpenda.
Because if I don't lay my hand, he'll feel maybe I don't love him.
Na anavyoongozwa ni agizo, mwambieni akaoge mara saba.
And how he's guided by God is a command. Tell him to go wash himself 7 times.
Sasa aogope, huyu ni wa heshima huyu, na amegharimika, ametoka huko hata amekuja paka hapa tena, hata nisitoke angaa kumsalimia na kuzungumza naye, mtu mkubwa huyo na pete zake, na hapa anaongozwa na Mungu, mwambie akaoge mara saba.
Now him to fear his seniority, and he has spent all that cost to come here. Again, I don't come out, at least to greet him and talk to him. Such a senior person with the seniority and is guided by God. Tell him to go wash himself 7 times.
Akasema mwambieni aende mara saba Yordani akaoge.
He said, tell him to go to Jordan 7 times, wash himself.
Ndivyo ameagizwa hapa.
That is how he was commanded.
Mbona wewe wataka mhubiri ageuke akufuate vile unavyotaka wewe, akuongoze vile unavyotaka wewe?
Why do you want a preacher to change and follow your wish and guide you as you wish?
Maana ni mhubiri, huna imani naye,
Because this is a preacher, you don't have faith in him.
ndio utaona uchukizwa naye.
Then you'll be offended with him.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio hao wahubiri wanakuja huko kwenu huko makanisani,
That's why these preachers come to your locations.
wasikizeni.
Listen to them.
Haleluya.
Hallelujah.